Wa Channel 10 tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Katika hatua nyingine, umoja wa wanafunzi waliohitimu shule ya msingi Bunge mwaka 1991 umetoa madawati 70 kwa shule hiyo ya jijini Dar es Salaam, ikiwa ni jitihada za kuunga mkono kampeni ya kuondoa upungufu wa madawati katika shule za mkoa wa Dar es Salaam pamoja na harambee inayofanywa na kituo cha Channel 10 kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ya kuhamasisha jamii kuchangia madawati katika shule za msingi na sekondari jijini Dar es Salaam. Hamis Suleiman anaarifu zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akizungumza kabla ya kupokea madawati hayo kwa niaba ya shule amesema moyo ulioonyeshwa na umoja huo katika kuchangia madawati unapaswa kuigwa na jamii, ambapo pia ametoa wito kwa wananchi wazalendo kuchangia mpango huo kwa kuwa tatizo la madawati bado kubwa katika shule za jiji la Dar es Salaam.
Tuna kila sababu ya kupambana, tuna kila sababu ya kujitoa, na si tu kwamba tunajitoa ili mtoto aende shule, lakini pia tunajitoa ili kulijenga taifa letu la kesho litakalokuwa taifa imara lililowatoa wasomi waliobobea katika fani mbalimbali kutokana na mazingira mazuri tuliyotengeneza, tulioanza nayo tangu awamu zilizopita na yanayoendelezwa na awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tukiwa wadau na katika maendeleo katika sekta ya elimu, sisi katika umoja wetu tumekuwa na harambee kwa ajili ya kuchangia madawati katika shule ya msingi Bunge na kufanikiwa kutengeneza madawati 70 yenye thamani ya shilingi milioni 7.
Mwenyekiti wa kamati ya kukusanya madawati mkoa wa Dar es Salaam Hamidi Abdurrahman akizungumza katika tukio hilo amesema baadhi ya taasisi, mabenki, mashirika na watu binafsi wameendelea kujitokeza kuchangia madawati kupitia kampeni ya Channel 10 kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kufanya harambee hiyo.
Na tumepanga kufanya harambee kubwa ya kuchangisha madawati mwezi ujao tarehe 14 ili kuweza kumaliza tatizo la madawati ya mkoa wa Dar es Salaam. Na tunashukuru Mungu tushapokea michango mbalimbali kutoka taasisi na mashirika mbalimbali hapa Dar es Tanzania kama CRDB, kuna DAWASCO, kuna kampuni binafsi za magari. Kwa hiyo zaidi tutakuja kutoa taarifa kuhusiana na makusanyo yetu na kadri siku zitakapokwenda.
Shule ilikuwa inakabiliwa na upungufu wa madawati 120, lakini leo tumepokea madawati 70, hivyo tunakabiliwa na upungufu wa madawati 50. Kwa hiyo tuna imani kutokana na juhudi zako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na uongozi wa halmashauri ya manispaa ya madawati hayo yatapatikana.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, asante sana Hamisi Suleiman.